Neno letu mbele tukae na waza katika Injili ya Mathayo sura yake ya 26, sijui kama utasikia Kiswahili hapo,
26, Matthew 26,
na mstari wake wa 13,
verse yake ya 13,
12, 13.
12, 13. Tunaweza saidia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mathayo 26 verse yake ya 12 na 13, neno la Mungu nasema hivi: maana kwa kunimwangia mwili wangu maramu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. 13. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Amen.
Amen. Tunaweza kaa. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya kuingia katika neno hili letu la leo linalotuomba ama linalokukumbusha mimi na wewe ya kuwa jua wapi ulitoka, jua wapi ulitoka, ama ukipenda unaweza andika kumbuka wapi ulikutana na Bwana, wapi Bwana alikutosha. Haleluya. Ni somo nzuri la kutuuliza tujue wapi tulitoka, wapi Bwana alitutosha, wapi Mungu alikuja kutana na sisi. Na ukajua hiyo, utakuwa mtumishi mzuri wa kumpendeza Mungu. Haleluya. Pasipo kujua wapi ulitoka, hawezi kumpendeza Mungu. Pasipo kujua wapi ulitoka, hawezi kumtumikia Mungu vizuri. Pasipo kujua wapi ulitoka, hawezi fanya lolote hilo na juhudi. Basi mbele ya kwenda katika somo letu, mama alikwisha kunipresentea, alisema mengi kwa ajili yangu, nami nipenda tu niongeze kidogo. Wakati tulipoalikwa tuje hapa kwa mzinduo, sijui mzinduo ni hivyo hivyo tu, mzinduo wa kanisa, tukapokelewa hapa, tulikuwa wachungaji wengi kutoka Goma, na kwa nyumba waliotupangisha, waliotudumia, wakatudumia, kulikuwa Fatuma nimemwona hapa, kuo Karo na Pasi, Pasi ndio sioni. Tulipokuwa hapo, Mungu anafanya miujiza yake. Napenda uamini vizuri ya kuwa Mungu, kama umeamini vizuri ukajua wapi Mungu alikutosha, hautabakia yule yule leo. Mungu atakutumia kama chombo chake na atakuonesha mambo makubwa yenye hujui. Haleluya. Wanapotupangisha hapo, waliotuhudumia walipotasha majina, kumekuwa kama tumefanya siku karibu 4, siku 5, tunahudumiwa vizuri kabisa. Nyinyi Wakristo hapa mko Wakristo wazuri, mlifanya mambo mazuri kwa ajili yetu. Mungu awabariki. Hapo Mama Karo akasema, akasikia wananiita Misati. Mama Karo naye akasema, hapana, hii jina hapana. Hii jina ni ya watu ya kwetu. Je, inapatikana huko Kongo? Akaleta phone yake, tukaona katika group, nao wanakuwa na group ya Misati ndio Kefa. Nikasema na sisi kwetu huko kwetu na sisi hakuyakwaka Misati nchi nyingine. Kwetu ni Misati, ni jamaa tu ya kifalme hapo kwetu, haijawahi kuwa fasi zingine. Ndipo pale tukaanza kuhojiana na Kefa, hata Kefa tukamwalika huko kwetu aje kaone huko kwetu namna gani tunaishi. Nami leo ninatoka huko Kisii. Haleluya. Nimekuta huko Kisii kweli ni watu hawajue nao kama kuna kwaka wengine wa Misati.
Lakini tunapohojiana tumekuta kama sisi ni wamoja, wababu wetu walikuwa wamoja, na leo Mungu anatufanya kuwa watu wamoja. Na yote inapitia kwa nani? Inapitia kwa mama Reverend aliyenialika kufika hapa, na kufika yangu hapa imenipanulia mipaka. Siko tu mtu wa Kongo leo, siko tu mtu wa Kongo, lakini kwetu ni Kisii. Mimi ni mtu wa Kisii. Itakuwa inafika kila mwaka, mimi natoka Kongo na kamata avion nafika hapa John Kenyatta, aeroport John,
Ndege.
Nakamata ndege mpaka ku airport John Kenyatta, kisha nakamata taxi mpaka Kisii kwetu. Haleluya. Na hivyo hivyo watu wa Kisii watatoka huko wanafika kwetu, wanakuwa Wakongomani. Ni kupitia nani? Kupitia mama Reverend Kahindo. Mungu apewe sifa. Ndio kusema ya kuwa Mungu anapanua mipaka, Mungu anafanya mambo mengi. Na hapa nimepata wadada zangu wanaanza niita wako Amerika, tunaongea nao kila wakati, badadake na Kefa. Nao wanasema wakifika hapa nao watafika tena na huko Kongo. Haleluya. Kumbe ni hivyo Mungu anatenda miujiza yake. Na umefika hapa si kwa bure. Si kwa bure huko hapa. Si kwa bure Mungu alikutana na wewe. Ukikumbuka wapi ulitoka, utamtumikia Mungu, na unapomtumikia Mungu, Mungu atakuonesha makuu na maajabu yenye ungeonaka. Haleluya.
Amen.
Nilipopata ni wengi, mama alitumia invitation kusudi wakuje. Wengi wako na pesa lakini walikataa kutoa pesa zao. So unasikia? Walikataa kutoa pesa, ase kwenda Nairobi ndarudisha huko nini? Nipoteze pesa ya nilipe ndege kwenda na kurudi, nitatosha huko nini? Pesa yangu nitatosha wapi? Lakini mimi Mungu alisaidia nikalipa na nikalipa na kumbe kulipa sio hapa tu kwa kanisa, lakini amefungua na mipaka ingine. Na wewe ni hivyo hivyo. Unapojua wapi Mungu alikutosha, usisite. Hapana kusita kwa kazi ya Mungu. Mungu akakwambia fanya hivi, timiza kwa furaha na kwa tendo nzuri, na utaona yale itakayotokea kesho yake. Haleluya. Turudie kwa somo basi letu. Tunashukuru kwa yote imefanyika, lakini jana kwa kanisa kulikuwa baraza ya kanisa. Kulikuwa baraza ya kanisa, tukaongea nao, nikasema nitakuja hapa leo kwa kanisa ya mama Reverend kwa CEPAC yuko Kenya. Baraza yote wakasema ni wasalimu. Hata kwa nyumba mama na watoto nao wakasema ni salimu kanisa. Somo letu la leo inasema jua wapi ulitoka. Na huyu mama huyu, wale waliofika hapa Wednesday, nilikuta pastor akifundisha somo hii, somo nzuri sana. Na alifundisha somo hili vizuri kwa wale walikuwa hapa, nami nikafurahi sana kwa somo hili ya kusema mama huyu Magdalene, Marie Magdalene, ni yeye Yesu anasema hapa. Huyu Marie Magdalene alikuwa ni mama mrembo, mzuri, mwenye heshima, lakini alikuwa ametatizwa miaka ya kutosha na pepo saba. Biblia inasema hivyo. Wapepo saba walimsumbua. Hizo pepo hatujui ni gani, lakini pepo saba mule ndani, mko moja ilikuwa inamwangusha. Alikuwa anagonjwa kifafa. Kifafa huku tujue tunasema nini? Uone mama mzuri, unaweza kuwa tajiri lakini unakuwa unagonjwa pepo wa kifafa na kuanguka mubarabara, watu wako pale unatosha manguo unaanguka chini. Pepo zingine mbaya kabisa za kumdharaulisha, na alikuwa amedharaulika ndani ya societe na ndani ya jamaa zote. Alikuwa hana tena msaada. Kama alikuwa na pesa alienda kwa mahopito, kwa waganga, huko mseme waganga, kwa madaktari, lakini hakupata huko msaada. Lakini alipokutana na Yesu akapata msaada. Haleluya.
Amen.
Na alipopata hiyo msaada mbele ya Yesu akasema, mimi nilidharaulika, singekula tena pamoja na watu, singefika tena pamoja na watu, sikukuwa tena mtu wa maana, nilikosa msaada. Na hapo ndipo unaona kama hii wanaandika hapa, Aliona makuu na maajabu Bwana alimtendea, akakumbuka wapi Mungu alimtosha kumtosha katika haya na kumuinua sana, anakuwa mtu kama vengine. Aliingia sasa kwenye nyumba kubwa, kwenye karamu waliita Yesu ndani ya nyumba, na akaingia humo, alipata sasa kibali ya kuingia humo, na akasema, wapi mimi na mimi kwenye natoka hivi, siwezi nyamaza kimya. Ndipo pale alikamata mali hii, mafuta kubwa, mafuta ya bei kali, akaenda kuipasua na kuitia kwa miguu ya Bwana. Na unasema nyele zake kama vile wamama wana nyele nzuri hapa, akapitisha ile nyele yake kwa miguu na kusafisha miguu ya Bwana. Haleluya. Watu wa wivu wakakuwa pembeni, wakamwambia, ya nini mama huyu? Ndivyo mzee alitufundisha hapa siku ya hiyo Wednesday. Ya nini mama huyu anamwanga pesa kubwa kama hii, ingesaidia hata maskini huko nje, anazimwanga bure hivi. Wandugu wapenzi, ukijua wapi Bwana alikutosha, hawezi linganisha heshima na Bwana na mali. Mali na uzima hawezi linganisha. Aliona ya kuwa hata niweke mali, lakini huyu aliyenipatia uzima ndiyo wa maana kushinda mambo mengine yote. Watu wa wivu wakawa pale, wakasema mengi. Na Biblia inasema hata yule Yuda aliyesema kama ya nini hii pesa tungeuzisha tusaidie maskini, hakusema kwa moyo wa kupenda maskini, lakini alisema kwa moyo wa wizi wa kujipenda mwenyewe kusudi aje akaibe hizo pesa. Haleluya. Ndivyo hivyo mnasikia leo maguvernema, viongozi wanashindwa, wanasema wanapenda raia, lakini kumbe wamejipenda wenyewe, na raia wanabakia katika matatizo na shida na shida na shida na shida. Lakini ninyi mna viongozi wazuri huko kwenyu Kenya. Mungu awabariki sana. Viongozi wenyu wa Kenya ni wazuri. Hata mnacheka hivyo, lakini ni wazuri kuliko wa kwetu. Ninasema juu ya nini? Nyinyi wamewajengea barabara. Mna barabara nzuri fasi yote kwa Kenya. Nimepita huko Kisii fasi zote, mama alitubeba huko Bomet kama Bomet kama wapi huko, barabara ziko nzuri fasi yote. Ni kusema viongozi wa kwanza mpaka leo walitumikia raia kwa kuwajengea mabarabara nzuri. Hivi vingine vinakuwa vya majinsia, hivyo ni vingine hivi. Haleluya. Ukijua wapi Bwana alikutosha, ni kusema ya kuwa hawezi linganisha yale Bwana amekutendea na yale unuzi. Hakuna lolote hilo unaweza linganisha na yale Bwana amekutendea. Usipojua kwenye Bwana alikutendea, hawezi kupendeza Mungu. Japo hiyo Biblia inatuambia ya kuwa tafuteni ufalme wa mbinguni kuliko mambo mengine yote. Tafuta upendeze Mungu kuliko kupendeza watu na kupendeza vitu ya dunia. Na Mungu, ukimpendeza Mungu, hiyo itamaanisha kama vile alivyosema, seme tafuteni kwanza mambo ya roho pale ya kutafuta mambo ya mwili, ya kuwa mwili na roho inapingana, lakini anasema heri ushinde uwe mtu wa roho. Haleluya. Tutakuwa na mifano mingine mbili kwa kwenda haraka. Tutafanya mfano huyo ni mmoja Marie Magdalene. Tutaenda kamata mfano mwingine wa Daudi. Daudi alijua wapi alitoka. Na tutakamata mfano mwingine, baba moya Yesu alienda mtafuta kwenye makaburi. Alienda mtafuta kwenye makaburi, katika alizarauliwa. Alikuwa na mapepo wengi, maelfu na maelfu. Lakini Yesu akaacha njia, akaacha kwenda kwenye huku mnasema njia ama mnasema mvile fasi ya rais, akasa njia nzuri kwenye watu wengine wanapita, lakini Bwana akaenda kwenye makaburi, watu hawapitake huko kwenda kutafuta mtu, bei ya mtu. Haleluya. Mungu ameacha wale wengine huko nje. Unaona matajiri na wengine wako huko nje, lakini Mungu ameacha wale anakutafuta wewe huko ndani ya kanisa lake. Anajua maana. Sasa ukijua ya nini Mungu amekuita leo, utajiona ya kuwa wewe ndiwe wa lazima kushinda wale unaowasikia kwenye maredio, kwenye matelevision, wakubwa wa maarufu zaidi. Mungu anapenda wewe ndio wa maarufu kushinda wale. Daudi akajua wapi Mungu alimtosha. Ukisoma Psaume 51 verset 5, sijui mtasema namna gani pale.
Zaburi ya 51 Yake ya 5 versi ya 5.
Zaburi 51 versi yake ya 5. Yeye alijua wapi Mungu alimtosha. Huyu anasema ya kuwa mama yake alimzaa katika njia mbaya na hata mimba yake iliingia katika njia isiyokuwa ya halali. Ni kusema nini? Ya kuwa amezaliwa katika mazingira mabaya. Baba yake atujue vilikuwa namna gani, alimzaa petete kujitakazi mwingine, anamuleta ndani ya nyumba yake. Yule mama kama nyewe wa mama wa wivu, mama yule hakupenda kale katoto. Na wanasema Biblia inasema katoto kaumbo kazuri, sura nzuri, kekunda, lakini mama yule akakachukia, akakatupa mbali sana, akaenda kachunge kondoo huko msituni, kusudi kaliwe na nyama huko. Akaacha watoto wake wazuri, lakini ule njoo aende chunga ng'ombe na ngali mtoto mdogo aende chunga kondoo ndani kwenye uko hatari ya nyama wa pori wakali wa mule. Lakini Mungu akamwangalia huko, akamchunga huko. Haleluya. Akaona watu wamemkataa, lakini Mungu akakutana na yeye. Na ukasikia alipotumikia Mungu vizuri, Mungu alipendezwa naye, na Biblia inasema alikuwa roho wa Bwana. Yeye Daudi ni rafiki wa Bwana, alikuwa kabisa roho wa Mungu. Haleluya. Na ni kwani Daudi alijua wapi alitoka, akajitia ndani, akasema kumbe maisha yangu bila Mungu mimi si kitu. Maisha yangu yote naitia ndani ya Mungu. Na alipoitia ndani na mbingu zikasikia haja ya moyo wake, akatembea pamoja na moyo wa Mungu, na Mungu akamsaidia katika yale yote aliyoyapitia. Unajua yale yote vitisho na mambo mazuri alipitia na mabaya, vita alivyovipigana, alijua ile mambo yake yote, na ndipo aliandika haya: mimi mtu ni mimba yangu iliingia vibaya na nikazaliwa ndani ya hali mbaya, lakini Mungu ameniinua na kunifanya kuwa mfalme na kunifanyizia mambo makubwa kama haya nayoyaona. Na mpaka Mungu akasema, na mpaka mwisho wa dunia watasema jina lake. Hii yote hakuona ufalme wake, hakuona mali anayokuwa nayo, hakuona cheo anachokuwa nacho, lakini alikumbuka wapi Mungu alimtosha. Na ukikumbuka wapi Mungu alikutana na wewe. Kuna wengi wetu hapa walikuwa walevi, walikuwa wa petetre wa makahaba, walikuwa katika njia mbaya, walikuwa katika jamaa isiyokuwa na jina, lakini Mungu amekutosha ndani ya jamaa lako akufanya kuwa mtu mzima. Lakini wengine wa ndugu zako kawaona hali yao, utawaona wako chini. Hata usipoenda huko, wewe uangalie namna gani ulizaliwa. Wengi walikufa wangali watoto, lakini wewe ulipona. Wengine wamepita njia mbaya, exercise mfungufu sana, lakini kama ulipona, wengine wakakufa. Kumbuka wapi Mungu amekutosha kusudi uwe jinsi ulivyo. Ukikumbuka tu utamtumikia Mungu bila kusukumwa. Haleluya. Na unapofanya hivyo utapendeza Mungu na Mungu atapendeza na wewe. Tunaenda haraka kuona mwingine huyu katika Marko sura 5 mstari wake wa 18 na wa 19. Lakini hii verse tungeisoma ya Psalm 51:5, hata watoto wenye wana Biblia na wasikie hiyo. Msome hiyo kusudi.
Tusome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Zaburi 51 versi yake ya 5. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Amen. Hiyo inaonyesha namna gani Zaburi anasema anakumbuka wapi alitoka, namna gani alizaliwa katika hali mbaya, njia isiyokuwa nzuri, na akakomala hivyo. Tumetoka kuongea hapo, alipokumbuka yale Mungu na akasema, hivi unanijua, hivi unajua kama mimi ndio msaada wako, unajua kama mimi ndio Mungu wako, nitatembea pamoja na wewe. Haleluya. Twende basi hapa kwa Marko sura 5 mstari wake wa 18 na wa 19. Huyu baba naye Bwana alimsikia huruma, akakutana naye kwenye makaburi. Makaburi, mapepo wakamwambia Yesu, ni nini tunafia na we nini? Muda wetu bado haujaenea.
Ukaanza kwa mstari wake wa kwanza unashuka. Marko sura 5 mstari wake wa kwanza unashuka. Yes.
Wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo chafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Amen.
Haleluya. Unaona hiyo ni hali ya yule mtu. Yesu akamuuliza, ile mapepo zikamwambia Yesu, unataka nini nasi? Muda wetu bado. Yesu akasema, wewe ni nani? Hizo pepo zikamwambia, sisi ni legio. C'est-à-dire ni kusema tuko wengi ndani ya huyu mtu. Yesu akakemea hizo pepo zikashuka katika nguruwe. Nguruwe Biblia inasema ilikuwa nguruwe 2000, 2000 cochons. Na zile nguruwe zote zikateketea katika bahari. Ni kusema mtu mmoja, hata mtu mmoja unaziona huko nje, hawezi kuwa na pepo elfu. Pepo ya kusema uongo, pepo ya wivu, pepo ya kuto mzaifu wa kutokutumikia Mungu kazi, pepo ya kumkataza, anaona mvua inanyesha matope iko siwezi enda kanisani, hiyo ni pepo. No, msiende huko, hiyo ni mtu mmoja anaweza kuwa na pepo naye 10. Unaweza kuwa hata Mkristo unakuwa na pepo maelfu. Ukahaba ushatoka, vitu vingine ishatoka, ulevi utoka, lakini unakuwa na uchuki, wivu, kutotoa sadaka, unadharau, unakuwa mregevu, mdhaifu, mambo mengi. Lakini siku ya leo tutafundishana pepo hizo pepo zote zitatoka. Haleluya. Hata na pepo ya magonjwa itatoka. Huyu alikuwa na hiyo pepo 2000 ndani ya kichwa chake. Sikia Bwana alimtendea nini. Watu pepo zilipotoka ndani mwake akawa mtu mzuri. Watu waliochunga, wachunga kondoo, wachunga hizo mali, walienda ambia vijiji, walienda ambia wa mabosi, mwende mkaone mambo yamefanyika. Kumekuwa mtu pale. Yule alikuwa ule mtu tulijua kama iko mchawi katika mji wetu, amepona na mali yetu zote, nguruwe zetu zote zimeanguka kwenye maji. Watu walikuja haraka kwenda kuangalia ule mtu amevaa vizuri, amekuwa bien, anaangalia vyema, anasema vizuri. Sasa wale watu pali wafurahi ya kuwa ndugu wetu huyu amepona, lakini wakachukia. Bwana turumie sana. Wakamwambia Yesu, tutokee, rudi kwenye unatoka. Na wewe leo watu watakapoona umekuwa vizuri, maadui watakuwa wengi kwako. Watu wanaweza kuchukia Mungu akakuinua. Umekuwa hutaki tena kwenda huku na huko, male marafiki wa zamani watakuchukia. Watu wazuri hata wandugu watakuchukia. Wakati utakuwa na kusema mimi sitaki tena mambo haya, ninatafuta kumtumikia Bwana, watu watakuchukia na hiyo chuki zao zisikuogopeshe. Haleluya. Yule bwana akasema hapana, Yesu anataka rudi. Na Yesu amepanda chomboni, naye akakuja kusema mimi napenda kufatana na Yesu. Kwa kuwa Yesu ameona huyu amekumbuka wapi nimetoka, napenda kufatana na mimi. Yesu akamwambia sasa, sina haja, hauna haja ya kwenda nami. Rudia kwa kijiji chako, uende ukatangaze makuu na maajabu, ukaelezee watu wapi Bwana alikutosha. Haleluya. Ukasoma ndipo mama tusomee pale kwa hiyo mstari wake wa 18 na wa 19. Na hiyo ndio inahitajika kwako na kwangu. Tukijua wapi tumetoka, tutamwambia Bwana, ongoza maisha yangu. Bwana, nitumie kama chombo chako. Ukikubali kuongozwa na Bwana, watu watashangaa, utashangaza watu na watu watajua kumbe kuna Bwana, na hata jamaa lako wale watate wako watajulikana kupitia wewe.
18:19.
Haleluya.
Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubirie ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana, Na jinsi alivyokurehemu. Amen.
Endelea kidogo basi.
20 anasema akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu.
Amen. Haleluya. Alipoenda kutangaza, Yesu alikuwa anaenda Dekapoli. Yesu akashanje mission, akasema mimi siendi huko tena Kisii, lakini wewe ndio uende sasa Kisii, mimi sitaenda. Na alipofika huko Kisii kwenda kutangaza habari, watu wakastaajabu. Biblia yetu wanasema watu wakashangaa. Na wewe ni hivyo, Mungu anapenda mtoto mkubwa kama vile mdogo, baba kama vile mama. Hauna haja ya miaka. Sasa niko na miaka mingi, niko na mwaka kidogo, umri kidogo ama umri kubwa, hapana. Niko mke au mume, hapana. Mungu anahitaji akutumie kama vile ulivyo. Uwe kilema, uwe maskini, uwe tajiri, usipokuwa na mali, kumbuka wapi Mungu alikutosha na umwambie Bwana ingia katika maisha yangu, na Bwana ataingia ndani mwako na atakutumia wewe kama chombo chake, na watu watashangaa. Hiyo ndiyo kusudi la Bwana kwako. Hiyo ndiyo kusudi la Bwana kwangu. Kusudi nijue, nikumbuke wapi Bwana amenitosha, nikubali kubeba huo mzigo, nikubali kumwambia Yesu ingia ndani mwangu. Yesu ingia ndani mwangu, unifanye kuwa mali yako, unifanye kuwa nuru ya, unifanye kuwa mwana wako, unitengeneze kuwa mtumishi wako. Na Bwana anakubali, anakutembeza utembee. Na katika kutembea kwako amesema hata kuachililia, atakuchunga, atakuinisha na watu watashangaa, kwa kuwa utakuwa na discipline katika maisha yako, na katika hiyo discipline yako lolote utakalomuomba, hitaji yako yote ataitia ndani mwako, na atakutembeza ulimwenguni mzima, na watu washangae kusikia jinsi ulikuwa zamani, kusikia baba yako akufika kafasi wewe unapafika, kusikia wewe haungeweza kitu lakini Mungu amekuinua amekufanyia hiki, kusikia yale wengine hawezi fanya wewe unaikifanya. Mungu ni mkubwa na anahitaji wale wanaomtumikia awainue kwa kiwango kikubwa kikubwa. Haleluya. Hiyo ni uamuzi wako na wangu tu. Ni uamuzi wako. Ni kwako kukumbuka wapi alikutosha na ukubali sauti yake, kubali anataka nini kwako, na unapokubali na kutii, na Bwana naye atatimiza haja ya moyo wako. Haleluya. Nikiwaza kama tulizimalizia tuku mwingine haraka haraka, twende kwa huyu mwingine, mfano mwingine Yabez. Hivi hii miniti 5 inabaki. Yabez, mlikwisha soma hilo mara mingi naamini. Huyu Yabez naye alikataliwa. Alikataliwa na ndugu zake. Lakini wandugu zake wanapoenda kwenye vitu vizuri vizuri, wanapenda wavale vizuri, wanapenda waende kwa masherehe, wanapenda waende kwa masorti kubwa kubwa, wanapenda aenda kwa mafete kubwa kubwa, lakini yeye alienda tafuta kwenye murago, alienda piga magoti mbele za Mungu kila siku. Na hapo kwenye murago, kama wewe umeacha mambo mengine ya dunia, umeacha mambo ya dunia, unakuja fuata programu. Tumesikia mama anatuambia programu za wiki yote nzima. Unafuata hiyo programu ya wiki yote nzima. Watakwambia huko, watakwambia wewe ni umegonjwa wazimu, ndio maana hauna upendi, hautaki tumika, haupendi tafuta maisha, unaenda tafuta kanisani. Kuko wenzetu nami wakati niliokoka, batu mama kwanza watu ya Croix Rouge pale tulikuwa tunazoeana nao sana. Kwa kulikuwa mtumishi mmoja Delphine ndio alikuwa president wa Croix Rouge. Waliposikia nimeokoka wananiambia, wewe unaenda tafuta umaskini kusepaki. Sasa tulikuwa na kiwango kimoja, fasi yetu ilikuwa kwenda kunywa pombe na kutembea nini, tuna mali, hatukose kitu. Lakini sasa akaniambia, wewe unaenda tafuta umaskini. Sasa mali inakuasha, unaenda tafuta umaskini. Kwenda kutafuta Mungu, manake wanatucheka. Wakanicheka, lakini kwa bahati mbaya wale wote hawako tena. Lakini Mungu angali ananiweka. Haleluya. Ni kwani Nilikubali akaniita na kwa leo niko mzima. Lakini wale wenzetu wote wameisha fariki. Huyu naye Yabezi alikuwa ni kwenda kumtafuta Mungu, na Mungu akampatia jina nzuri, akamwambia yeye ni mwenye heshima. Huku wenye heshima ndio mnaita ba honorable, waheshimiwa. Ndio hapo ba gouverneur mnasikia ba député ba nani, hawa ba excellence wenye wamevutwa kazini kwa leo. Leo walikuwa wanatembea na maescort wa soda wanawazunguka, leo wanajificha kwa manyumba sasa hivi. Haleluya. Hawezi kumwambia sema kuya hapa leo wasema hata kuitikia. Neno nasema nitakutana wa vijana hapa watafaa vibaya. Lakini wewe na mimi tunatembea vizuri. Wale wa vijana tutafanya kitu. Tutatembea kokote tunapenda, tutaikala kwa kuwa tuna Bwana ndani mwetu na tunakubali kutembea na Yesu, na Yesu anatuheshimisha. Haleluya. Huyu naye ilikuwa hivyo. Wengine walitafuta heshima, yeye akaenda kutafuta Mungu kwa mrabu kama vile naona kuya hapa kanisani. Na Mungu akasema Yabezi alipewa heshima kuliko ndugu zake zote. Yabezi, ukishamjua Mungu, kajua wapi Mungu alikutosha, Roho Mtakatifu atakufundisha na jinsi ya kuomba. Hautabakia ule ule. Hautabakia tu ni ule ule mtu wa fasi moja. Hapana. Si nimewambia kama mimi niko wa Goma, lakini Roho anapokuwa ndani mwangu nakwambia leo niko mtu wa Kisii. Na Mungu akipenda nitajenga Kisii, nitajenga na hapa. Watoto wangu watakuja hapa, watakuja hapa, watakuja Kisii. Na Mungu atayafanya hivyo. Kwa kuwa anasema nchi na kujaa kwake yote ni mali ya nani? Ya Bwana. Anakuomba wewe tu kumbuka wapi Mungu alikutosha. Kumbuka Mungu ni nani, na Mungu atakujalia yale unayomuomba na Mungu atakutendea. Haleluya.
Amen.
Akaomba Mungu, alipojua siri ya Mungu, akajua kumbe Mungu ni Mungu mkubwa. Mungu ndiye Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Akamwambia Mungu, unibariki kweli kweli. Sio baraka tu ya kusema Mungu nibariki hiki. Unibariki kweli kweli. Kama vile wa vijana wanatoka hapo, oh, natafuta enda Amerika, natafuta enda fasi. Ninaenda huko na unaenda fanya nini? Na utafanya nini? Utafalia nini nchi? Pangilia, uone mipango ya kupangilia vizuri. Napenda Mungu nifanye hiki, na unasema unapenda ufanye nini, Mungu afanye na we nini? Wasichana wanasema Mungu nipatie mume, mume ufanye naye nini? Mungu nipatie mke, mke ufanye naye nini? Omba mambo makubwa. Mungu nipe mume. Unaponipatia mume unipe na watoto. Na sitaki kupatia kila mtoto, nipe na watoto watakao kuwa na akili, na watoto wangu wasome waende katika mambo ya ulimwengu wote, wafundishe dunia yote nzima. Mungu niinue, unaponiinua nami niwe msaada kwa watu wengine. Mungu nipe utajiri nami nijenge hii nyumba mimi peke yangu, sitaki tena nyumba hii ya location. Kwa mali umenipa, kwa mali utakayonipa, sitaki tena tupange nyumba. Ni kupanga nyumba. Mimi mwenyewe ni support kanisa, watu wajue kama nimebarikiwa na wewe. Hiyo ndiyo mambo makubwa makubwa. Yabezi kaomba Mungu, Bwana unibariki. Lakini hapana tu kila baraka, unibariki kweli kweli. Ndivyo akaongeza. Panua mipaka yangu. Nisiwe tu mtu wa Nairobi. Commerce yangu siishe tu hapa Nairobi. Niwe na Nairobi, niwe Kampala, niwe Tanzania, niwe wapi. Watu wa ninapokuwa huko sitatumika huko mimi peke yangu. Si pale kutakuwa ndio watu ya restaurant watatumika. Na wale watatumika hata kama mimi ndio boss wao. Hata waibe, acha waibe, lakini zile wataiba ni kidogo, wetu wa mingi. Haleluya. Ukiwa boss ukikataa wasikuwa na kuiba hutaendelea. Wakati wote utakuwa unachungulia tu pale kwa pale. Wanakuambia utoka nje. Nikatoka mali yangu hiyo wataiba ni kidogo. Acha waibe na wewe ufanye vingine, ufanye vingine, ufanye vingine, ufanye vingine. Haleluya. Upanue mipaka yangu. Lakini na mkono wako uwe juu yangu. Niongoza na wewe. Vita inapokuwa wewe pigane, upigane vita. Maadui wanapokuja wewe upigane nao. Wachawi wanapokuwa, walozi, pepo zinapokuwa, kwa kuwa wewe ndio Mungu unayekaa kwenye kiti cha enzi, unatazama vitu yote duniani. Unapotazama vitu yote duniani, mimi nitembee chini ya uongozi wa mkono wako, wa ulinzi wako, mabaya yasinipate.
Na unasikia Mungu akampatia yale yale yote Mungu Yabesi aliomba na Mungu akaimpatia hiyo siku. Na wewe Mungu akupatie haja ya moyo wako siku ya leo.
Amen.
Tunasoma pale, tumalizie pale. Chronique 1 Chronique chapitre 4 verset 9 à 10.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 4 basi yake ni ya 9 na ya 10. Tusome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. 10. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Amen.
Haleluya. Sijui kama kwa kule chini wanatusikia. Seme Mungu alimpatia yale yote aliyoyaomba. Na wewe hitaji yako leo Mungu ya unatia kwa Mungu, Mungu akujibu siku ya leo.
Amen.
Kama wewe ni mgonjwa, Mungu akuponye.
Amen.
Kama ni mtoto yako, ndugu yako ni mgonjwa, Mungu akuponye.
Amen.
Kama wewe ulikuwa umekosa kazi, Mungu akupatie kazi.
Amen.
Kama wewe ulikuwa umekosa hiki, Mungu akufanyizie hiki.
Amen.
Kusudi uende ukatangaze makuu yake, na wale watakaosikia unashuhudia nao washangae.
Amen.
Ni kusema tunapokumbuka wapi Bwana alitutosha, tutampendeza Mungu. Na katika kumpendeza Mungu ni kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa, bila matangazo, kwa hiari. Kwa kuwa Yesu Bwana alisema peke yake katika Exode 25, anamwambia Musa, kaambie wana wa Israeli wale wanaokuwa na moyo wa utayari watoe mali zao kwa kunijengea. Haleluya. Tutamfanyia Mungu kazi bila kusukumwa na tutampendeza Mungu. Mungu atakupenda, Mungu atakuongoza, Mungu atajibu maombi yako na Mungu atakuheshimisha. Haleluya.
Amen.
Mungu akutendee haya yote siku ya leo. Amen.